Katibu wa chama cha soka mkoa wa Njombe Njorefa Vincent Majiri ameiambia EATV kuwa uamuzi huo unaweza kuwa na manufaa kwa klabu hiyo ambayo tangu ianzishwe na kufanikiwa kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2017-2018 kabla ya kushuka daraja haina ofisi ya klabu na kuachana na tabia ya kuwa ombaomba.
Sisi tunaamini na wanachama nao wataendelea kuunga mkono wazo hili, lakini wazo la kuhakikisha kwamba timu ya Njombe Mji inakuwepo ndio lililo la msingi na iliwepo kwa ubora. Sasa namna gani ndio hiyo ambayo inatafutwa, na hii ni mojawapo, lakini kuna njia zingine. Akijitokeza mtu kwamba nyinyi tuwe na wanachama tu hivi hivi, mimi nayo pesa yangu, hakuna haja ya kumuuzia mtu wala haina tatizo.
Aidha, katibu wa Njorefa amesema maagizo ya bodi ya ligi ya shirikisho la soka Tanzania TFF yanaitaka hadi ifikapo Juni 30 mwaka huu klabu ya Njombe Mji iwe imepata ofisi kwa ajili ya kuendesha shughuli za klabu.
Kama ni geni leo nakwambia, wakati timu iko kwenye ligi kuu walikuja. Sasa mpaka leo tumeendelea kuombaomba, tumeambiwa mpaka mwezi wa 7 tarehe 30 angalau hiyo ofisi iwepo.
Kaini Nyigu ambaye ni msemaji wa klabu ya Njombe Mji amesema hadi sasa hawajapata mnunuzi wa klabu hiyo, ingawa wapo walioonesha nia, huku changamoto zinazoikabili timu hiyo kwa sasa ni pamoja na madai ya mishahara ya wachezaji na benchi la ufundi.
Hakuna mteja aliyejitokeza, lakini kamati ya utendaji kwa maana viongozi wa juu wa kamati ya utendaji wameazimia au wanawaomba watu kadhaa ambao wanaendelea kuwaomba hivi sasa ili waweze kuinunua. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tutatangaza endapo kama amejitokeza mtu mwingine.
Emmanuel Mkulu, EATV.